Pole Tanzania, pole Afrika, pole dunia kwa kumpoteza shujaa na mwanamajumui wa Afrika. Anatajwa kuwa kiongozi ambaye alikuwa na uthubutu wa kiwango cha juu sana. Aliamini kwamba kile kinachodhaniwa hakiwezekani, kwa pamoja kinawezekana. Tanzania inapita katika kipindi kigumu, kipindi ambacho ni kwa mara ya kwanza inampoteza rais aliyeko madarakani. Hata hivyo, hofu na maswali yaliyoachwa miongoni mwa Watanzania inapozwa na kuzimwa na kiongozi mpya, rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan, anayesema kwamba mimi ndiye rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakayefikisha Tanzania pale alipotamani ifike, Dr. John Pombe Magufuli. Buriani Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ametuachia maswali na mijadala mingi kuizungumza Tanzania bila Magufuli. Alikuwa na maono makubwa ambayo maswali tunajiuliza, tutafika kule alikotamani tufike? Mama Samia Suluhu Hassan anatuhakikishia hilo. Hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya, nimewalika hapa wazee na wasomi, lakini pia watu ambao ni wafuatiliaji wa karibu kabisa wa mienendo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa heshima kubwa tuna hapa Profesa Ruth Meena, karibu sana.
Asante.
Profesa Ruth Meena anatoka Mfuko wa Wanawake Tanzania. Karibu sana. Lakini pia tumemwalika Balozi Christopher Liundi. Karibu sana balozi.
Asante sana.
Na pia tuna kijana Thabit Mlange, huyu ni mtaalamu wa mikakati masuala ya mashambulizi ya kisaikolojia. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam, yako mengi ya kuzungumza, na kubwa zaidi ni mabadiliko haya ambayo Mungu ameamua yatokee Tanzania katika kipindi ambacho hakuna aliyeyatarajia. Profesa Meena, karibu sana na pole.
Asante sana.
Na bila shaka unaanza kupata ujasiri mpya. Nikupe nafasi ya kusema lolote kuhusiana na kipindi hiki ambacho Tanzania tumeupata huu uzoefu wa masikitiko, lakini pia tunalazimika kukubali na kuendeleza kile ambacho Rais hayati Dr. Magufuli alikuwa anakitamani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani sisi wote tunapita kwenye kipindi ambacho ni kigumu, lakini pia chenye matumaini kwamba tumempoteza shujaa kiongozi aliyetuongoza kwa miaka 5.5 takribani, lakini kwa bahati nzuri tukampata rais mpya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwangu mimi nina matumaini makubwa kwake yeye kama kiongozi atakayetupeleka tufike pale ambapo walitamani.
Samia Suluhu Hassan.
Nataka nirekebishe kidogo kwamba ndoto za marehemu hayati hazikuwa ni ndoto zake yeye mwenyewe, zilikuwa ni ndoto ambazo wamezibainisha katika ilani ya uchaguzi.
Ilani ya uchaguzi pengine.
Ilikuwa ni ndoto ambazo walikuwa wanazitetea yeye na makamu wake ambaye sasa hivi ndiye rais, na wakaenda sambamba, na naamini kwamba alipomteua huyu aliyekuwa makamu wake aliamini kabisa, maanake katiba inatuambia kwamba endapo rais atafariki zozote,
Ndio rais. Kwa sababu zozote hatakuwa na uwezo wa kufanya kazi.
atakayechukua nafasi yake ni makamu.
Makamu wa rais.
Bila shaka yeye kama yeye akiamini kwamba huenda siku moja nisiwepo, ni lazima nimchague mtu ambaye ana uwezo ambao tunaenda sambamba naye. Na sio yeye tu, chama chake pia. Chama chake kiliamini kwamba huyu atashika bendera hata kama kutatokea lolote. Manake sisi ni binadamu, na ndio sababu kikabainishwa kwenye katiba yetu. Na kwa kumfahamu huyu rais wa sasa hivi ni mtu aliyepita, hatukumtoa kichochoroni. Amepita kwenye ngazi nyingi za uongozi wa taifa hili. Alikuwa waziri huko Zanzibar, na hata kabla ya waziri alishiriki kwenye masuala ya NGOs. Alishiriki katika bahati, nilibahatika kwenda naye alipokuwa kijana sana, tulienda naye Beijing kwenye ule mkutano wa kimataifa wa kutetea haki za wanawake. Kwa hiyo naamini pia yeye ni mtetezi wa haki za wanawake na alivyo za wanawake na watu wanyonge, na alivyoteuliwa, alivyorudi, alifanya kazi katika maeneo mbalimbali.
ambaye yote yamemjengea huo uwezo alionao sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba tuna bahati. Bahati ya kwanza ni kumpata, ni kuweka historia ambayo wewe na mimi tutajivunia katika Afrika Mashariki, na hata Afrika ni wachache. Katika Afrika Mashariki Tanzania imeweka record, historia, tunaita kestoria ya kuwa na mwanamke shupavu, mwadilifu na mwenye uwezo mkubwa katika uongozi. Nadhani ulimuona alivyokuwa anaendesha ile baraza
Bunge la Katiba.
Bunge la Katiba. Ni mtu mwenye yuko calm, sijui niliite nini kwa Ana utulivu ana usikivu.
Ana utulivu.
Hata wale vijana waliokuwa na machachari wakija juu anawatuliza, na naamini ni kipindi ambacho anaweza kutuleta pamoja kama taifa.
Nikushukuru sana kwa kutuanzishia. Balozi, Wakati wa mazishi ya kitaifa Dodoma, wakati hayati Dr.
Naam.
John Pombe Magufuli akiagwa pale Dodoma, hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan imebaki katika vichwa vya wengi, na jana wakati wa maziko rasmi kule Chato ilikaririwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ikakaririwa pia na Rais mstaafu Zanzibar Dr. Shein, akisema kwamba wakati akihutubia alitumia maneno kwamba mimi ndiye rais, akarudia mara mbili, mimi ndiye rais ambaye maumbile yangu ni mwanamke. Kwako ilikuwa na tafsiri gani? Kwa nini inaonekana kurudiwa rudiwa sana?
Kwanza asante, lakini kabla sijajibu swali lako ningependa kwanza kuwapa pole kwa Tanzania wote, na nijiunge na wenzao tumeshiriki katika kupeana pole. Pili vile kuwapa pole wale walioacha marehemu nyumbani, mama na watoto, tunawapa pole wote. Lakini vile vile ningependa kusema kwamba katika harakati hizi tumejifunza mambo kadhaa ambayo baadaye ningependa kuyazungumza. Lakini jibu langu kwa swali lako ni kwamba nimesahau waandishi wa habari wamejitahidi sana. Kwa kweli tusije tukasahau. Wao ndio waliotupa kila hatua. Mimi nafikiri kama wangeshindwa wao, pengine hata utayari wetu wa kujaribu kumwaga rais wetu vizuri pengine ungekuwa na dosari. Lakini wote wote wote, si wapiga picha, si watangazaji, si wa TV, walifanya kazi nzuri na kuiweka Tanzania nzima wazi kwa Watanzania wenzao. Hili bwana lazima mpokee, pokea shukrani hizo
kwa niaba yao. Asante sana.
Hilo la kwanza. La pili, niombe niseme kwamba katika kauli ile ya kwamba mimi bwana ni rais, lakini ndio ukweli wenyewe. Naomba watu wajue kwamba huyu ni rais. Na hata mimi kwa maoni yangu ilikuwa hii ya kusema si mama rais, mama nani, hii habari ya mama si bibi nini, achana nayo. Tuachane nayo kabisa. Yule unamwamkia unasema mheshimiwa rais, kwisha. Hii si mama rais, mheshimiwa mama, hamna. Na hii nimejifunza mimi hata katika diplomasia. Ukiwa diplomat unakuwa diplomat basi mwanamke au mwanamume. Hii ya kusema diploma balozi mwanamke balozi, hakuna, balozi ni balozi bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho vile vile nafikiri heshima hii ambayo hata hao mabalozi wanaipata kwa rais wao, nafikiri tusibabaike, tuweke nyundo yetu pale. Huyu ni rais na wote tusimamie hapo hapo. Tusibadilishe badilishe maneno. Lakini maana yake nini? Ni kwamba anajaribu kutueleza hapa kwamba binadamu sisi ni kweli Mungu ametuumbia kuna mwanamke kuna mwanaume, lakini katika utendaji wa kazi, katika kuelewa mambo, katika kutafasiri mambo, hatuna tofauti yoyote. Wanawake na wanaume ni sawa. Kwa hiyo hapa awe rais mwanamke au mwanaume, ndio maana nakwambia bwana, mimi sasa hapa ni rais. Na ni kweli nakwambia maumbile kwa sababu ni mwanamke. Na mimi nafikiri ni busara kubwa sana. Ni busara nzuri, amejitokeza vizuri, anakuambia sawa rais, lakini ni mwanamke. Anajivunia kuwa mwanamke na anaona fahari kuwa rais vile vile na kuwashukuru wa Tanzania. Mimi nafikiri hiyo ndio ninavyoiona mimi.
Asante. Thabit, wewe ni kijana.
Ndio.
Na mfuatiliaji wa mambo. Hiyo kauli wewe ulitafsiri vipi?
Kimsingi hii ni kauli ya kimamlaka. Na anaposema kwamba mimi ni rais niliyesimama hapa ambaye jinsia yangu ni mwanamke, anataka kwanza kutuondolea Mashaka sisi wa Tanzania kuhusiana na ule uwezo wa utekelezaji wa majukumu ambayo kimsingi yaliachwa katika spidi kubwa sana na hayati Magufuli. Kwa hiyo ni muhimu kwake kwanza kutufanya sisi tuondoe hofu kuhusiana na uwezo wake, lakini pia ilikuwa ni kauli moja kubwa sana ya kimkakati. Anajaribu kutuambia kwamba mimi si tu kwamba nimesimama hapa ni rais, lakini ni rais ambaye amepitia katika jiko ambalo limempika vizuri, kwamba ukiangalia amekuwa na Rais Magufuli ambaye maono yake na mtazamo wake ulikuwa ni viwango vile vya wale marais wa mapinduzi au wale walioleta ukombozi kusini mwa bara la Afrika miaka ile. Na ukiangalia kama tutakumbuka power of story, sisi binadamu hauwezi ukawa mtu mzuri wa mikakati kama hautokumbuka nguvu ya historia. Nakumbuka kuna kipindi fulani mwaka 2006 Israel walikuwa na rais mmoja wanayempenda sana anaitwa Ariel Sharon, lakini akapata kiharusi akiwa madarakani, akashindwa kutekeleza yale majukumu yake ya urais, ikabidi aapishwe rais mwingine anaitwa Ehud Olmert. Na Waisraeli walipata tabu kwamba huyu sio rais mzoefu kutokana na hali halisi ya Mashariki ya Kati. Tunasema lile eneo ni seismic, yani siku zote linachemka. Na pia Olmert akamchagua mkuu wa majeshi ambaye anaitwa Amiri Peretz, naye hakuwa na uzoefu kabisa katika jeshi la anga, alikuwa yeye ni pilot. Lakini hata waziri wa ulinzi ambaye alikuwa anaitwa Hoblet, yeye halikuwa tu waziri wa ulinzi kwa sababu aliogopa kuwa yani, nani huyu Olmert aliogopa kumfanya kuwa gavana. Kwa hiyo picha iliyojengeka kwamba sasa Israeli imekuwa dhaifu na Hezbollah wakaitumia ile kama sasa ni kusema kwa sababu taifa linaongozwa na watu ambao sio wazoefu, wakaanzisha vita.
Sio wazoefu
Kama unakumbuka vile vita tunasema second Hezbollah war ambayo ilikuwa ni majira ya joto, lakini vita vilipiganwa kwa siku 34 na kama unavyojua psychological operations, kwa sababu siku zote mashambulizi ya kukataana yanaanzia ndani. Kwa hiyo vyombo vingi vya habari vina tabia vya kuwa vya mlengo wa kushoto, kwa hiyo vikaanza kuicheka serikali ya Israel na dunia ikaaminishwa kwamba vile vita Israel wameshindwa. Lakini baada ya miaka 15 leo Wayahudi wanamshukuru sana Olmert kwamba haijawahi kutokea ile Northern Front kule Golan Heights kukawa kimya kwa kipindi kirefu namna hii, na wala haijawahi kutokea katika historia yule kiongozi wa Hezbollah amekaa shimoni hajatoka ardhini kwa miaka 15. Kwa hiyo sasa wamekuja kufahamu wale watu ambao sisi tulifikiria si kitu wametupa ushindi ambao si wa kawaida. Kwa hiyo alichokisema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mimi ni rais, anajaribu kuonesha kwamba kiongozi anayeandaliwa vizuri sio kiongozi wa kumchezea. Nadhani ile ni kauli ya kimkakati, lakini pia ni kauli ya kimamlaka.
ya kimamlaka.
Yes.
Nakushukuru. Naona Profesa Meena anatikisa kichwa kukubaliana na wewe. Unakubaliana naye kwamba kauli ya kimamlaka uliiona hivyo pia?
Sawa sawa kabisa. Ya kimamlaka ndio iliona hivyo pia, na kuwahakikishia wale wenye wasiwasi naye, kwa vile alisema ni rais lakini ni mwanamke ambaye maumbile yake ni mwanamke. Manake kuna kawasiwasi baadhi ya watu wanasema huyu ni mwanamke, hawatizami zile quality alizo nazo, hawatizami ule uzoefu alio nao. Kwa hiyo anawahakikishia kwamba msiwe na wasiwasi na mimi, mimi ndiye rais.
Ila pia walisahau kama katiba ilishatengenezwa kumwandaa kuwa rais.
Kumwandaa. So.
Naam, nije kwako balozi. Balozi, umefanya kazi nje ya nchi kwa miaka kadhaa. Ulipata nafasi ya kufanya kazi na Dr. Magufuli?
Hapana, sifanya naye kazi katika maana ya kufanya kazi naye au katika taasisi yoyote katika wakati wa kipindi chake, lakini nimewahi kuona naye mara moja mara mbili hivi, na nionane naye nisionane naye, nifanye kazi naye au sivyo, lakini kitu ambacho siku zote kilikuwa kinasukuma kuheshimu kauli yake na vitendo vyake ni namna alivyokuwa ana Iangalia Tanzania na kuiongoza. Ilikuwa wakati wote ninaiheshimu, kuipenda, na kwa kweli amestahili sifa kwa hilo. Na kwa kufanya hivyo nafikiri ndio tunakwenda pamoja na wenzangu. Kwa hiyo swala la kusema nafanya naye kazi, nafikiri najiona tu nimo humo, tuko pamoja, tunazingatia yale makubwa ambayo yanatuhitaji sote tuifanye kufuatana na uongozi wake, na kila siku ya Mungu katika utendaji wake kwa kweli umekuwa kama ni kioo kwa wote waliofanya kazi naye na wasiofanya kazi nao. Kwa hiyo hii nilifikiri amekuwa ni kama nyota, njia na dira ya shughuli zetu kufanya.
Nibaki kwako kidogo kwa makusudi tu kwamba kwa sababu ya uzoefu wako wa kufanya kazi kuiwakilisha Tanzania nje ya nchi kama balozi, leo hii unaiona Tanzania katika sura ipi katika jumuiya ya kimataifa?
Imeinuka vizuri sana. Kuinuka kwa maana ya kwanza, sasa hivi heshima yetu mbele ya wenzetu ni kubwa, na inakuwa kubwa kwa sababu ya matendo na juhudi ambazo rais wetu amezifanya na namna alivyoiongoza nchi yetu. Tusisahau vile vile kwamba wakati wa maisha yake alikuwa siku zote anazungumzia juu ya mkombozi wa binadamu, kujiondoa katika utegemezi, kuwategemea. Kwa lugha nyingine alikuwa anasisitiza kujitegemea. Naomba nisisitize tu kwamba tumeona alivyoweza kununua vitu vingi kama ndege, kutengeneza meli, kutengeneza barabara, shule, kutoa nafasi bure kwa wanachama, kwa wananchi wetu.
Unafahamu?
Lakini isingeweza katika mazingira ya nyuma, ilikuwa ngumu kidogo. Lakini yeye ameweza. Kilichofanya hawezi ni nini? Ametumia siri gani? Siri kubwa mimi nafikiri ni kuwategemea wananchi. Amerudi nyuma kwa wananchi na amewambia, jamani, tulipe kodi, na kodi ndizo zitakazotuwezesha sisi kutuvusha hapa. Na tumeona kwamba fedha zetu zile zile ndizo tunazoziona leo hapa. Tuna barabara, ma flyover ya haya madaraja ya, tunaona meli, tunaona zahanati, tunaona shule na dawa zinakuwepo, na haya yote kwa ujumla kwa nguvu na uwezo wa fedha zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo uongozi wake umekuwa ni wa pekee kidogo, katika maana ya kwamba ameweza na mafanikio kiasi kikubwa kuwafikisha wananchi mahali ambapo wanaweza kutoa kodi zao na kwamba fedha zao wenyewe wanaanza sasa leo kuzifurahia. Na naamini siku hizi 10 zilizopita za maombolezo haya tunaona wazi kabisa jinsi gani watu wameguswa katika maisha yao. Kwa hiyo kile mimi nafikiri kidiplomasia, hata wengine sasa nje, ndio maana nasema kwa nje wanaona kwamba huyu hakuwa ni kiongozi wa kawaida, ni wa pekee wa kujivunia Kitanzania, nchini kwetu, katika Afrika na dunia nzima.
Thabiti, nije kwako kidogo. Mikakati ya Dr. John Pombe Magufuli katika swala zima la kiuchumi, na balozi anatuambia msimamo wake ulikuwa ni kuhakikisha kwamba tunajitegemea, na amelirudia sana hilo na kuwakumbusha Tanzania sio maskini, tunaweza kufanya jambo sisi wenyewe, na yako ambayo ni ushahidi. Tafsiri ya mikakati yake unaionaje, na hasa nikizingatia kwamba wakosoaji pia walikuwa ni wengi pia?
Ya kimsingi hayati Magufuli alikuwa ni mwanamikakati mahiri, yani kwa lugha ya Kiingereza naweza kusema ni great strategic thinker. Na alivyoingia Ikulu alikuwa na dira yake ya kutaka kuikomboa Tanzania kiuchumi. Lakini bahati nzuri sio tu kwamba alikuwa na hiyo dira, lakini alijua mikakati gani ambayo anaweza kuitumia ili kufikia malengo yake. Lakini vizuri zaidi alikuwa anajua mbinu zinazotumiwa na wale ambao hawatutakii mema sisi kukua kiuchumi. Alipozifahamu zile mbinu akaanza kuwa tofauti. Kwa mfano, alivyoingia alifahamu kabisa kwamba Tanzania sio rahisi kuwa taifa linalojitegemea kiuchumi kama litakuwa ni taifa jinai. Taifa jinai ni lile taifa ambalo zile nchi kubwa za kimagharibi zinatengeneza criminal syndicates, alafu zinapenda kuzipeleka katika nchi tajiri ambazo zinafanya mikakati ya kiuchumi kwa ajili ya nchi zao. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichoingia Kwanza alijua kabisa hapa lazima nipambane na ufisadi, kwa sababu criminal syndicates zinastawi katika nchi ambazo zinapenda, yani nchi zenye rushwa, kwa sababu ni rahisi wao hata kupenyeza watu wao madarakani. Kwa hiyo alipambana na criminal syndicates kwanza, na alikuwa jambo rahisi, lakini pia alifahamu hawa criminal syndicates wanapenda kuwekeza katika nini. Dunia nzima wanasema kwamba hawa strategies zinazotumika na criminal syndicates ni kuwekeza katika nishati, madini na madawa ya kulevya. Vita yake ya kwanza ilikuwa ni hatari sana kupambana na watu wa madawa ya kulevya, lakini pia kuhakikisha tunafanya marejeo katika mikataba yetu ya madini na masuala mengine ya nishati. Lakini pia kwa sababu walifahamu hatuwezi tukawa ni taifa kubwa kiuchumi kama tuna nishati ya kubabaisha babaisha, akasema tutajenga bwawa letu la Nyerere. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajua ili sisi tuendelee ni lazima twende hivi, na ndio sababu baada ya kuanza ile mikakati nchi zote zile za kimagharibi zikaanza kumpinga. Zinampinga kwa sababu zilikuwa zinamuona huyu mtu anaenda katika njia sahihi. Sisi katika mikakati tunasema kama jambo halijasemwa na Thucydides, kama halijasemwa na Carl von Clausewitz au Sun Tzu, hilo swala halipaswi kusemwa. Na Sun Tzu aliwahi kusema kwamba vita vyote vimejikita katika uongo. Kwa hiyo wenzetu kwa sababu ni mahiri sana katika mapambano ya kiuchumi, wakaanza kuzusha propaganda, psychological operations dhidi ya Magufuli ili kumfanya aonekane ni mtu wa ajabu. Lakini kimsingi ni kwa sababu yeye alikuwa katika njia sahihi. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, tusisahau power of story. Magufuli alijua unapoingia katika mapambano ya kulifanya taifa lako lijitegemee kiuchumi ni lazima upingwe, na wanaokupinga sio watu wadogo, ni watu wakubwa na wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na usiri. Kwa hiyo kile ambacho kinaitwa kwa namna fulani kama kupunguza uhuru wa vyombo vya habari kuandika sana, kimsingi hile ndio mikakati yenyewe ya kufikia malengo ya kiuchumi. Hakuna mafanikio katika taifa ambalo halina siri. Kwa hiyo hilo kusema ukweli alilisimamia sana, na kama ndio maana mwanzo nilisema
Kunaambia waandishi wasilalamike.
yani kimsingi ndio maana nimesema alikuwa ni rais wa viwango vya baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Kumuelewa inahitaji uwe ni mtu ambaye kimsingi unafuatilia sana mambo ya dunia. Yani haiwezekani. Ndio maana unaweza ukaona katika vita baridi Warusi walikuwa na akili, wagunduzi mahiri na siku zote walikuwa mbele ya Marekani. Lakini kilichomfanya Marekani ashinde katika vita baridi ni kwa sababu Warusi hawakuwa na siri. Warusi hawakumjua Mungu, kwa hiyo walikuwa hawatendeani vizuri. Mtu anapewa kazi, kwa mfano kama ulifuatilia ile Red October, anafika mpaka Miami, jukumu lake ni kupiga bomu, lakini anapiga simu ikulu ya Marekani, mimi ni fulani, niko hapa na submarine mimi, kwa hiyo naomba mnipe hifadhi ili nisifanye haya, kwa sababu tu hawa walikuwa na Mungu wakawa wanatendeana vizuri, hawa walikuwa kidogo watendeani vizuri.
Anatoboa siri
Kwa hiyo Rais Magufuli alijua kwanza usiri ni muhimu, lakini tumtangulize Mungu mbele, kwa sababu kwenye Mungu tutatendeana vizuri. Lakini pia alijua katika hivi vita lazima kutakuwa kuna wapingaji. Kwa hiyo mimi mwalimu wangu Profesa Norman A. Bailey ambaye alinifundisha statecraft na economic statecraft, alikuwa anasema kama unataka kusafeguard values, na value kubwa kuliko zote katika taifa ni uchumi. Uchumi ndio uwezo wa nchi kijeshi, ndio uwezo wa nchi kidiplomasia, ndio uwezo wa nchi kielimu, ndio uwezo wa nchi kiteknolojia. Yani hii ndio mama wa value zote. Yeye alitumia neno la Kiingereza ambalo sio zuri sana, lakini maana yake ni kwamba lazima utumie nguvu, na kutumia nguvu maana yake wakati mwingine kama unaona watu wanashindwa kuelewa na wananchi wanataka kuwa huru, na uhuru wa kweli unapatikana katika uchumi, na kama nguvu inaweza kuwashape watu basi inafanya kazi. Kwa hiyo Magufuli alikuwa ni rais ambaye ili umuelewe ni lazima ujue magumu ambayo hawa marais wakubwa wote duniani walipitia katika kujenga nchi zao.
waliopitia.
Na kimsingi unapoanza kumbagua Magufuli kwa zile traits zile au zile evil four great leaders in the world, yani ukiwaangalia kina Mao, ukiwaangalia kina na wengine wengi duniani ambao nchi zao leo zinajivunia wao mpaka zinasema hawa ni mababa wa taifa, ukiwafuatilia vizuri hakuna hata mmoja aliyekuwa laini, kwa sababu sio rahisi kumfanya mtu Mwananchi wa kawaida halipie gharama za kuwa huru kiuchumi. Magufuli alifanya kwa ajili ya vizazi vinavyokuja na nchi zote zimepitia yale. Kwa hiyo kwangu mimi unapomzungumzia Magufuli kiuchumi, kwa kweli sio tu kwamba alikuwa ni mwanamapinduzi wa kweli, alijua hatari zinazomkabili na alijua lawama zitakazomwelekea, lakini hakuwa na namna, kwa sababu dhamira yake ilikuwa ni
Na bila shaka ndio alisisitiza sana mniombee, mniombee wakati wote.
mniombee, mniombee.
Nije kwako Profesa Meena. Mara nyingi sana tumemsikia Magufuli akisema vita ya uchumi ni ngumu, inatisha na vitu kama hivyo. Ukiwa kwenye nafasi ya kumshauri Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ungesema maneno gani katika kipindi hiki ambacho sasa gurudumu ni lake analisukuma?
Kwenye hivyo vita bado nitamwambia kwamba ni ngumu, lazima uwe na udhubutu, maana kwa Magufuli alinikumbusha Mwalimu Nyerere wakati alitamka akasema kwamba rushwa ni adui. Ilikuwa ni kati ya maadui watatu alio, na ni adui umwogope kama unaogopa ugonjwa wa ukoma.
Ukoma.
Rushwa kama kaka alivyozungumzia haiko nje tu, lazima wapate watu wa ndani. Na watu wa ndani hawatamalizika rais mpya anapoingia. Ni kwamba wengine wanasema sasa ameachia mwanya, tutaingia. Na baadhi yao ni wale walio karibu sana. Kwa hiyo lazima awe na macho ya ziada, akitambua kwamba maadui sio maadui wa nje tu, ni wa ndani. Manake Rais Magufuli alipambana na maadui wa ndani na maadui wa nje. Sasa wa ndani ndio hatari zaidi, manake wao ndio ni kama ni conduit, ni wao wanatoa mianya. Na sasa hivi wakati wa ambapo ni wakati wa mpito, anapojiandaa kwanza ni lazima ajizatiti, atambue kwamba ndani yetu kwamba Magufuli alipambana na hiyo na corruption, lakini haijamalizika. Kila siku, kwa mfano Magufuli alipoenda bandarini akakuta meli, akakuta vitu vingi vimeletwa, amechukua kila hatua, lakini baada ya muda zikaingia meli nyingine zenye matatizo hayo hayo. Akigeuka hivi bado kuna yani pamoja na kwamba na ule udhubutu wake hakumaliza hiyo kazi, haijamalizika. Kwa hiyo kazi, kitu cha kwanza ni kumwambia kwamba kazi ya kupambana na rushwa haijamalizika. Ni lazima atafute mbinu za kutambua kwanza wale walioko ndani ya hata ndani ya system yenyewe awatambue, awe na njia ya kuwatambua na asiogope, manake unapojitoa mhanga. Nakumbuka Sokoine alipoanza kupambana na rushwa, mwalimu alimwambia usiende kwa kasi sana, watakuua. Sokoine akamwambia siogopi kufa. Sasa hicho ni kitu kigumu sana kwa mtu yeyote, manake unapopambana na rushwa una sacrifice maisha yako. Kama alivyosema ni mafia na ni watu wale wenye uchu, yani hajali kama wewe utakufa mimi nikatajirika, hawajali. Kwa hiyo unapofanya hivyo lazima utambue kwamba una sacrifice, unajitolea kabisa maisha yako, na kwamba hatutaki a sacrifice afe, tunataka aishi, atafute njia za kupata watu ambao watamsaidia kama alivyofanya Magufuli ili waendeleze hivi vita vya rushwa.
Na ukimaanisha kwamba watu watakaomsaidia manake awe na safu mpya. Nakuja kwako balozi mwana diplomasia.
Sisemi safu mpya as such. Hata ile safu alionayo lazima kuwe na njia ya avae miwani ya kutambua kwamba na waamini. Manake wengine, kwa mfano Rais Magufuli alikuwa anawang'oa huko huko kwenye ile safu aliyoiunda. Kwa vile huna kioo, darubini ya kutizama ndani ya mtu, kwa hiyo huwezi kufahamu kwamba safu hii yote iko naye au baadhi ya hawa walioko na mimi kuna ambao wanasema ehe, sasa ni aueni, ngoja nitaenda na zile njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo nadhani ni
Balozi, hoja ni hiyo hiyo, wako wanaosema Rais Samia ili afanikiwe aje na safu mpya.
Unajua kuna kitu kipimo Cha umeme kuna mashine yake. Kipimo cha joto la mwili kuna kipima joto, kuna thermometer.
Kuna kipimo cha
Katika uzalendo sijui kama kuna kitu uzalendomita. Sijui.
Yaani kipimo cha uzalendo.
Sijui, yani kipimo.
Labda kipo.
Nasema sijui, but kama kuna uzalendomita itakaye tusaidia kwamba huyu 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 na nini. Mimi nafikiri mosi, tukubali kwamba rais ana uwezo kamili wa kujua uwezo, na amefanya nao kazi hawa wengi kwa muda mrefu katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo kwanza tukubali na tuamini wale atakao wachagua, naamini ni watu wazuri watakaoweza kuendeleza malengo ya taifa letu. Sisi tunachotakiwa kufanya kwa kweli ni kumsaidia tu, na kumsaidia maana yake nini hapa? Ni kujaribu kutekeleza yale ambayo wenzetu wameamua kuyafanya na kuifanya nchi hii iwe ya amani zaidi tulivyofanya kijumla katika kitaifa, ili na kutulia vizuri sana wakati wa matatizo haya yote. Mimi nafikiri huu ni mchango mmoja mzuri sana, nchi imetulia. Lakini na vile vile umewaona talanta za wimbo. Mimi nimeshangaa za ajabu ajabu kwa muda mfupi zimeibuka nyingi tu na mpya ambazo hatukuwahi kusikia. Jingine ni lile la kukimbia tu, vijana wanakimbia wanakwenda mwitu. Sasa nafikiri kutakuwa na haja ya kugeuza nguvu hizi, kuzigeuza hizi nguvu twende kwenye uzalishaji ule ule, na kuahidi hapa kazi tu, kwamba watu warudi kwenye kazi. Mahali fulani niliwahi kupendekeza kwamba hivi kwa nini isiwezekane mtu katika kuheshimu lile wazo lake la hapa kazi tu, kwa nini mfanya kazi kama mimi nisiseme kwamba leo najipa saa moja zaidi kwa heshima ya mzee, kwa rais wangu? Alisema tufa hapa kazi tu, nampa saa moja hii nzima nafanya kazi.
Unafanya kazi.
Na hivi tukawa wote mamilioni wote 50, ukaongeza saa yako moja juu ya kazi zako, utakwenda mbali sana.
Asante Thabiti. Amesema balozi kwamba hana uhakika kama kuna uzalendomita. Ulipotoa mfano wa Urusi, kushindwa kwao kutunza siri ni aina fulani ya kukosa uzalendo, si ndio?
Ndio.
Sasa ili uwe na timu ya watu ambao ni wazalendo wa kutekeleza mambo kwa usiri, lakini kwa lengo la kuisogeza nchi panapostahili, tunapima nini ili kujua kwamba tutafika?
Kimsingi kama alivyosema balozi, hakuna uzalendomita, lakini mara nyingi kiongozi wa juu yeye ndio ambaye anakuja na mfumo anaoutaka. Ule mfumo unachuja wenyewe, yani ule mfumo unafanya kazi automatically kujua ni nani anaweza akaingia katika mfumo wangu akafiti. Kwa hiyo sasa kimsingi ni jukumu kubwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuona kwamba ni namna gani katika hiki kipindi, kama alivyosema Profesa, si wote katika wale walikuwa wanafurahishwa na spidi ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anaenda nayo, kwa sababu binadamu ndivyo tulivyo kwa asili yetu. Kwa hiyo sasa kama na yeye na mimi naamini kwa sababu amesisitiza mara nyingi kwamba hakuna kitakachoharibika, maana yake ni kwamba lengo lake ni kwenda na spidi ile ile iliyoachwa, lakini kwenda mbali zaidi, kwa sababu anasema jana amesisitiza yote yaliyoandikwa kwenye ilani atayatekeleza na yote yaliyosemwa kwa mdomo na hayati Magufuli pia atayafanyia kazi. Kwa hiyo kama huo ndio msimamo wake, ni lazima ajiandae kupigwa sana mashambulizi ya kisaikolojia. Yaani siku zote, ndio maana nimesema vita vyote vimejikita katika uongo, ni kwamba mataifa yale makubwa ambayo siku zote amefanya nchi za Afrika kuwa kama sehemu zao za kuchota, wanapoanza kuona hawa viongozi wa Afrika wanatokea viongozi wanaoamka, kimsingi wao huwa lazima watumie proxy. Kwa hiyo kuna watu ambao sisi tunaona kama ni Watanzania wenzetu, lakini kimsingi sio, hawatufanyii kazi sisi. Wale ni proxy, wataanza kushambulia kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida yao, wataanza kuandika sana, wengine watakuja na ushauri mwingi. Lakini mimi nataka tu kusema, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambacho kitu Magufuli alikifanya Kwa wivu wa hali ya juu ni mamlaka makubwa alionayo rais. Na kuna msemo mmoja wanasemaga Wayahudi, kama una nguvu kushinda sio dhambi. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Rais Mama Suluhu akifahamu nguvu alizonazo katika katiba na akazitumia kwa wivu kama alivyofanya Rais Magufuli, sidhani kama kuna sehemu tutakwama.
Unaposema wivu unamaanisha nini?
Yaani wivu mkubwa tunasema ni una nguvu zako, katiba imekupa na hautaki hata moja kuipoteza, yaani unalinda yale mamlaka yako kwa hali na mali. Ndio tunasema kwa lugha wanasheria wanasema kwamba mahakama ina wivu.
Ya wivu
Kwa hiyo yani kwa yale mamlaka iliyonayo, na pia hayati Magufuli alituonesha haitaki kuingiliwa.
isingependa kuingiliwa.
Yani mimi ni rais, nimesimama hapa kama rais na jinsia yangu ni mwanamke.
Lakini haibadilishi ukweli.
Ameshafahamu mamlaka yake makubwa, haibadilishi ukweli. Kwa hiyo mimi naamini kama atakwenda kwa kutumia mamlaka makubwa alionayo ndani ya katiba, hakutakuwa na cha kumrudisha nyuma, na watajichuja wenyewe. Yani unajua hii spidi ilivyo, nadhani kuna watu wanaweza kufikiria amekuja ndio maana ametoa ile kauli, sasa hivi tuna rais mwanamke, labda sasa hapa ni wakati wa kuanza kumjenga jenga. Kimsingi kwa tayari kwa mtu ambaye kapitia katika mfumo ule wa Magufuli sio rahisi kumbadilisha.
Kumbe alishajengwa.
Yes.
Unamwelewa Profesa unapomsikiliza Thabiti?
Nimemwelewa kwa kiasi, lakini pia nasema kwamba pamoja na mamlaka aliyonayo ni mtu ambaye ana plus moja, anasikiliza na atapokea ushauri navyomfahamu au navyomwona na zile kauli zake. Kwa vile hata kama una mamlaka kiasi gani, huwezi kuwa ndio pilot mwenyewe, lazima unakuwa na co-pilot wengi ambao watakupa ushauri, na unapotumia sasa yale mamlaka unachuja. Manake kwenye ngazi hiyo, kwa mfano kama rais angekuwa mwenyewe na ndoto ni zake, kama hakuweka mifumo ya kuweza kumwezesha, basi anapoondoka na vyote vinasambaratika. Lakini kama ni mtu ambaye anasikiliza, anapokea ushauri na hapo hapo achukue yale mamlaka yake kuchuja ni lipi litafaa na kufanya sasa maamuzi magumu katika hiyo ngazi, basi naamini kwamba tutaweza kuwa na hatua moja zaidi katika utendaji wake wa kazi.
Balozi, karibu.
Ni kweli watu na mashaka, pengine spidi itakuwa nini. Huwa wanatania, na mfano unaotoa mara nyingi sana kwamba watu wanafikiri, Wakonde wenzangu huko wanasema kasi hawana, huko nyuma ulikuwa hawana kipimo chake. Mtu akitembea kwa miguu kapita haraka hapa spidi 12. Akitembea kwa baiskeli kama bwana ameharaka yule bwana spidi 12. Akiliona ndege asema ile gari bwana ndege inaruka juu spidi 12. Sasa katika hili sisi tumekwenda kwa kasi kubwa sana, na ni vizuri tujue kwamba kasi ile ndiyo kasi iliyotufikisha hapa na imeshachukuliwa, na kasi ile itakwenda mbele. Mikoba hii aliyorithi mama huyu bwana ni ile ile, gari ni lile lile. Sisi kazi yetu kumjazia mafuta huyo mama kwenye gari lake, tumwachie apige spidi ile ile kiasi cha uwezo wake. Maana yake nini? Ni kwamba lazima sisi sasa tusio kama mzee kaondoka yule bwana. Lazima watu wawe na nguvu zaidi, ari zaidi ya kumsaidia, na hasa katika masuala ya uzalishaji wa mali. Na katika uzalishaji wa mali hiyo, naomba niongeze tu kitu kimoja, ni muhimu jamani, kwa nguvu zetu zote, kwamba Watanzania wapende hicho kitakachozalishwa, tukipende, hasa katika masuala ya uchumi huu wa viwandani. Bidhaa zinazouzwa, inawezekana kwamba watu wataona bidhaa gani hizi, mbona ziko duni, mbona ziko hivi namna hii. Spidi hapa ni kwamba bwana, tuheshimu vitu vyetu, tuvipende vitu vyetu, na kasi ile ile ambayo tulipewa na rais wetu lazima tuumpe support huyu kwa nguvu ile ile. Na sasa kuna mifumo gani, kuna taratibu zipi za kuwasaidia wananchi bado wasibweteke, wapate ari ile ya kwenda mbele? Hapo kunahitaji sana watu waelimishwe, watu wafundishwe, wajue nini kinachotakiwa.
Na bado na mzigo mkubwa utabaki mikononi mwenu nyinyi waandishi wa habari, kwamba watu waelewe, waelewe nini, kwa kipindi gani, kwa nguvu gani, kwa maelezo gani. Hiyo kazi kubwa iko mikononi mwenu na ifike kila mahali. Nafikiri watu watakapopata ari na kuona kwamba lazima tusonge mbele, unasonga mbele. Nafikiri hiyo ni njia moja kubwa, lakini watu lazima waelimishwe kila hatua, ndio itakayoweza kusaidia kuwafanya watu waelewe na hivyo kuwapa uwezo wa kushiriki zaidi katika mambo yanayohusu katika maisha yao.
Umewagusa waandishi wa habari, kuna hoja alianzisha Thabiti pale kwamba si kila kitu kiandikwe kwa sababu kuna hoja ya usiri kwa maana ya kutunza yale maadili ya kitaifa. Hebu tusaidie ufafanuzi kidogo pale, maanake kuna huo mjadala kwamba vyombo vya habari havikuwa huru kwa kiwango kikubwa.
Kama ambavyo nilisema, ni kwa sababu ya namna ambavyo vita vya kiuchumi inabidi vipiganwe. Unapopigana vita vya kiuchumi, angalia jamii uliopo ina utamaduni wa namna gani, na hayati Magufuli aliweza kuijua jamii ya Watanzania vizuri sana, na sio tu kwamba aliweza kuijua jamii ya Kitanzania vizuri, lakini alijua mikakati inayotumika na wenzetu katika vita vya kiuchumi ni mashambulizi ya kisaikolojia. Mashambulizi ya kisaikolojia mara zote yanagusa emotions. Ikishagusa emotions, mtu unaogopa, unapata wasiwasi, unachukia. Kwa hiyo katika jamii ya namna hiyo, kama unafahamu una waandishi wa habari ambao wanapenda sana kuandika habari ambazo kimsingi zinaenda kujenga au kuimarisha taharuki ambayo wananchi walionayo, kusema ukweli, unapotaka sasa kulinda maslahi ya nchi, ni lazima utasema hapana, habari kama hizi hatuwezi tukazikubali. Ni kwa nia njema, kwa sababu sasa mtakuwa nyinyi wenyewe mnajifunua kwa wenzenu. Yaani kuna baadhi ya vitu, ndio maana Mwalimu Nyerere alishawahi kumuuliza mwandishi mmoja wa habari, unasema unataka uhuru wa habari, lakini kama mama yako alifumaniwa jana, leo unaweza ukaandika? Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari wajue ni taarifa gani za habari ambazo zinatakiwa zitoke, na kama hawajui, ndipo pale tunaporudi, lazima rais mahiri atatumia zile instruments of state power, atatumia jeshi la polisi inapobidi, atatumia diplomasia, military, kuhakikisha kwamba sasa ana shape. Na ndio maana nimesema kama nguvu inaweza kushape tabia ambazo sio nzuri katika maendeleo ya nchi, basi nguvu inasaidia, na historia imeonyesha kwamba nguvu inapotumika nidhamu inakuwepo. Ndio maana tumesema tusisahau nguvu ya historia. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza kwamba ile ilikuwa ni mikakati ya hayati Magufuli. Sijajua Rais Samia atakuja na mikakati ipi, lakini kimsingi taifa ambalo halina siri haliwezi likafanikiwa katika vita vya kiuchumi hata siku moja.
Nibaki kwako kwa makusudi. Ulimtaja kama mwanamikakati mahiri, sio?
Ndio, ndio,
Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa ni mjadala wa muda ni namna alivyoshughulika na janga la corona.
ndio.
Unautazamaje mkakati wake?
Of course, ukiangalia kimsingi Magufuli, ndio maana nimesema alikuwa ni rais mwenye upeo wa hali ya juu. Ni rais aliyekuwa na viwango vya juu sana vya kutumia kichwa chake kufikiri. Alijua kabisa kwamba huu ugonjwa wa corona haujatoka kwa Mungu, ulitengenezwa maabara. Na ndivyo historia inavyotuonesha kwamba umetengenezwa maabara, umevuja kutoka maabara, umekuja kwetu. Lakini kama unavyojua pia halifahamu kwamba kwa sababu umetengenezwa, haiwezekani huu ugonjwa ukatengenezwa kusiwe kuna lengo nyuma yake. Na alijua kutokana na sasa hivi tunashuhudia hii global power shift. Yani unaweza ukaona kama nguvu inaenda mashariki, magharibi wanataka kuirudisha. Kwa hiyo kwao, kwa kutumia positive measures of economic statecraft, hii COVID ilikuwa ni mtaji. Tutatengeneza chanjo, Waafrika hawatoweza kuzinunua, na sisi tutapenyeza zile malengo yetu ya kiuchumi na mambo na itikadi zetu nyingine ili kuweza kuwapata. Sasa anapokuja rais ambaye anasema Hichi mnachotuambia nyinyi ni sayansi, sio sayansi, kwa sababu mimi pia naungana naye mkono, yani kusema kwamba rais hataki sayansi kwa sababu hataki social distance, ile tunasema umbali wa watu na watu, na wala havai barakoa. Kimsingi ndo tunarudi pale pale, kila vita imejikita katika uongo. Hiyo sio sayansi. Yani hauwezekani ukawa sisi tunaaminishwa kabisa yani sayansi sisi wa Afrika kupambana na corona ni kutengana na kuvaa barakoa. Rais alishafahamu hiyo sio sayansi. Lakini pia rais huyu huyu alishajua hakuna kitu ambacho wazungu wanakiogopa katika clash of civilization. Kama tukikumbuka, yani clash of civilization, ndio maana tunasema ni lazima tukumbuke powerful story.
Ukimaanisha
Vita ya kwanza ya dunia na ya pili kulikuwa kuna ideology mbili zinagombana, fascism na communism. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, communism ikashinda. Ilivyoshinda communism, Marekani akaona sasa athari yake nchi zote za Ulaya Mashariki zimesha fall under communism. Mwaka 1949 nao Mao akashinda, communism ikatawala China, North Vietnam ikawa chini ya communism. Kwa hiyo vita baridi vikaanza kwa uoga wa Marekani, kwa sababu lengo la Marekani lilikuwa ni kuspread zile liberal orders. Vikapiganwa vita baridi, ideologies kwa mbili, liberal order na communism. Baadaye liberal order ikashinda. Kwa hiyo baada ya kushinda, mtu mmoja anaitwa Fukuyama akaandika this is the end of history, yani hakutatokea vita nyingine tena ya ideology. Akatokea profesa mmoja anaitwa Huntington kutoka chuo cha kimataifa cha Harvard akamwambia hapana, kitu kikubwa kinachokwenda kuifanya liberal values ambayo ni demokrasia na haki za binadamu isisambae kwa urahisi ni dini. Kwa hiyo Magufuli alijua na wazungu wanaiogopa sana dini, kwa sababu kama watu wanakuja wanasema kwamba huu ugonjwa wa Afrika mtakufa kama kuku, alafu anatokea rais ambaye anawaambia hapana, tuombe Mungu siku tatu tufunge. Unaweza usione athari yake kisaikolojia, lakini wazungu hawatolala kwa sababu wanaiogopa clash of civilization. Yani unapotumia neno Mungu kwa mzungu anajua hauwezi ukashindana na hiyo civilization.
hiyo mamlaka hiyo.
Kwa hiyo unaweza ukaona hatukuwa na social distancing kama wao walivyosema, na hatujakufa kama kuku kama ambavyo wao walitarajia. Hatukuwa tunavaa barakoa sana kama ambavyo wao walitarajia, na hatukufa kama kuku kama ambavyo wao wanatarajia. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia kimkakati, Magufuli alifahamu kwamba ugonjwa unakuja, hatuna uwezo wa kupambana nao kisayansi, maana kutengeneza chanjo na nini, na tutakuwa nao kama ulimsikia, ni ugonjwa ambao tutaishi nao miaka yote kama mafua. Sasa tusipoanza kujiandaa kwanza kisaikolojia itakuwa ngumu, kwa sababu unajua mimi kuna somo moja nilikuwa tunasoma nilivyokuwa shule, tulikuwa tunasoma sana kwa kutumia sinema. Kuna picha moja inaitwa Mission Impossible Fallout, wanasema the greater the suffering the greater the peace. Yani nchi za Ulaya ukisema uichukulie hii katika Western paradigm, wao wanaweza kuweka mpaka curfew na kusitokee tatizo lolote la njaa. Sisi kwetu ukiweka tu ile curfew, ukiweka mambo ya lockdown, crisis yake ni kubwa, watu watakaa, watatoka hawana chakula.
Lockdown.
Yani ile crisis inapokuwa kubwa ndipo ambapo nyinyi mtasema hii chanjo tunaitaka, na the more unaitaka chanjo ndivyo wao watakavyokuwa na nguvu sana ya kupenyeza idea zao za kiuchumi na nyinginezo. Kwa hiyo kusema ukweli, Magufuli usione kwamba alianza kutukanwa mpaka na magazeti ya Kijerumani wanamuita Kinjekitile, anawaambia watu wasali, walijua hile ni silaha kubwa kweli kweli, na ndio clash of civilization.
Na wanaiogopa. Balozi, unataka kusema nini katika hilo?
Mimi nakubaliana naye. Ukweli ni kwamba alituandaa kisaikolojia kama alivyosema, na katika mapitio hayo rais wetu hakutetereka, na unaweza kujua hivyo na kuelewa hivyo kwa kuwatazama wenzetu nje walikuwa wanamtazamaje bwana. Kweli walikuwa wanamuogopa kabisa, lakini na vile katika kuogopa yao walikuwa na kitu kwamba huyu bwana anawapeleka wapi wa Afrika. Walikuwa wanaona kila maana amewashinda katika sehemu nyingi sana. Aliwashinda pale kwa kuonyesha taaluma yake kwamba huyu ni mtaalamu wa sayansi, na pale aliposema hebu chukueni sampuli hizi, sijui mbuzi, sijui mapapai nini, pelekeni wakapime kule.
Mapapai.
Hizo maana kulikuwa na hoja kwamba hivi mashine hizi kweli zinafanya kazi, zinaripoti mambo sawa sawa.
Na kama inafanya ni kwa manufaa ya nani? Vita ile aliyosema mwenzetu. Kwa hiyo ilikuwa moja. Lakini pili, alikuwa aliporudi na kuambia jamani, twende tukasali siku tatu. Na kwa kweli nimeona kwamba hakuna kipindi ambacho madhehebu mbalimbali yameshikana vizuri zaidi sipate kuona kama kipindi hiki. Kwa kweli Mzee Magufuli amejitahidi marehemu kuwavuta sana haya makundi mbalimbali ya dini na kufanya kazi kwa pamoja bila kubaguana. Ile nayo vile vile kwa sehemu kubwa mno imesaidia kuondoa vile vile hofu kwamba viongozi si tunao, mbona haya yanatokea na hakuna kinachotokea kibaya kilivyo. Kwa hiyo hapo hapo iko siri, na rais hakuchoka kuwahimiza wananchi kwamba jamani, endeleeni kuzalisha mali, katika maana ya kwamba watu wafanye kazi, kwa sababu bila kufanya kazi watakula nini? Kitendo kile cha kuwafungia ndani watu, utafanya nini? Tumeona katika hizi video zinazoleta jinsi gani walivyokuwa wengine wanapigwa, yani mateso walivyokuwa wanapigwa kwa sababu
Hawataki kuwa ndani.
hautaki kukaa ndani, wako nje, unavunja nini? Na hapo wanapowaona Watanzania wanaupwaga tu, kuna kucha asubuhi na kweli anakwenda kutafuta anachokipata na kuja mpaka nyumbani. Kimsingi haya mambo aliyetutangulia rais kwa kweli ametuweka katika barabara sahihi na inathibitika hivyo. Na hiyo ndio hofu kubwa ya wakubwa wa nje.
Maana waliaminishwa kwamba mnaweza kuishi mkatunza maisha, yani maisha ni muhimu kuliko kipato. Walivyojificha wakagundua kipato, bila kipato huwezi kuishi.
Huwezi.
Ikabidi watoke waanze kupigana. Naam, dakika zetu zinaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Mizani ya Wiki. Labda nikuachie pia Profesa Meena katika hoja hiyo, mtazamo wako na maoni yako.
Mimi nadhani kitu kikubwa alichofanya kwenye hii swala zima la corona ni kutujengea imani kwamba huwezi ukamzuia kwanza kule kujikinga. Wenzetu walipokaa ndani pamoja na kuvaa barakoa na nini, lakini wameendelea kufa. Alisoma majira ya hapa kwetu. Kwa mfano ukienda bandarini pale, vijana wanaobeba mizigo, ukienda sokoni, hao watu wakijifungia ndani itakuwaje?
Mizigo.
Lakini pia ukweli ni kwamba wao wanakinga already. Kwanza wengi wanakaa juani, kwa hiyo ile vitamin D wanaipata bure bure bila kunywa nini hii. Na wengi kwa mfano sasa hivi Ulaya wameingia kwenye wanasema third wave ya corona. Watu wengi wana protest kukaa ndani. Na hali ilivyo kule kwao ni tofauti sana na huku kwetu. Kwamba kwanza wanajifungia ndani kama mlivyo hapa kwenu ni AC, hakuna fresh air. Watu wengi sisi tunafanya kazi under the sun. Na hata kama hakuna hiyo conspiracy theory, lakini logic tu inakuambia kwamba kama utakaa ndani, hutafanya mazoezi, hutajiexpose kwa jua, ni lazima itakuwa dhaifu.
Kinga yako itakuwa dhaifu.
Na ukipata ugonjwa wowote tu utapata itakuumiza kuliko ambavyo ungetoka nje. Na hizo tahadhari, nadhani tahadhari bado alisisitiza tufuatie. Lakini kule kuwaambia watu jamani, hamwezi kukaa ndani mkaishi. Na katika hali halisi ya hapa kwetu hatungeweza kuishi. Manake kila mtu ana, yani watu wengi tunaishi on a daily, kile unachopata cha kila siku. Sio income, una pension ambayo itakutunza throughout. Lazima ni mhogo wako ni wa kila siku, lazima utolee jasho, walio wengi.
Nikushukuru sana. Nibaki kwako kidogo kwa makusudi. Unatoka kwenye taasisi ya wanawake, mfuko wa wanawake.
Mfuko wa udhamini wa wanawake ndio.
Mfuko wa udhamini wanawake. Ni kitu gani hiki? Na makusudi yangu kutaka kujua.
Huo nadhani ni mfuko wa kipekee, ni wa kwanza wa kipekee ambao unamtizama, una mambo makuu mawili. Kwanza kuwasaidia wanawake na hasa wale ambao wako pembezoni sana waweze kwanza kutambua haki zao za kiuchumi. Na wakishatambua haki zao za kiuchumi waweze kuzitetea, lakini kuwawezesha kidogo waweze kuendesha hiyo miradi. Lakini pia ni mfuko ambao unashiriki kwenye kujenga mtandao mkubwa Yaani tunasema ni kama mtandao mkubwa wa utetezi wa haki za wanawake ambao kwa mfano kama ulitusikiliza wakati ule wa katiba, tulikuwa na mtandao wa asasi zisizopungua 200 kutoka mashinani hadi kwenye kitaifa. Tukawa tunatetea mambo makuu 12 kwenye katiba, tukasema kila mtu akazungumza hiyo lugha, na hatimaye ile katiba pendekezo yaliingia masuala kama 11.5 yaliingizwa kwenye
Katika yale 12. Yaani mkakosa nusu.
Tukakosa nusu. Kwa hiyo ndio mtandao ambao ndio ni mtandao wa kufadhili, lakini sana sana tunatizama haki, tunawajengea wanawake wa
Uwepo wa Rais Samia una maana kwenu kwa sasa?
Una maana sana, maanake ndicho chenyewe tulichokuwa tunatetea, kwamba wanawake kwanza, kuna mambo mawili kiuchumi. Unapotenga sehemu kubwa ya taifa isishiriki kwenye maamuzi, huwezi kuendeleza, huwezi kuwa na uchumi endelevu. Kwa hiyo kuna ile economic right ya wanawake. Lakini wanawake wasipokaa kwenye meza moja ya maamuzi, manake tunaleta mambo, mtazamo tofauti. Ukitizama nchi ambazo tunasema zina quality life index, sijui tuiteje, ubora wa maisha, ni wale ambao wameshaamua kwamba unajua wewe na mimi tuna tofauti, na tunapokaa kwenye meza moja tunaleta, tunajenga, tunatumia zile talanta zetu kwenye maamuzi ambayo yatatuletea tija kiuchumi, kiustawi wa jamii na katika maendeleo ya taifa zima.
Nikushukuru sana. Balozi, tunapoelekea ukingoni, ukiwa kwenye nafasi ya kumshauri Rais Samia Suluhu Hassan, utampa maneno gani?
Nitamwambia tu aluta continua, full stop.
Aluta continue.
Aluta continua. Tuende na nguvu zile zile na spidi ile ile na kumtakia kila la heri katika shughuli zake zote.
Thabit, ukiwa kwenye nafasi ya kumshauri Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Mimi labda niseme tu kwamba aliyemtangulia ambaye walikuwa karibu sana kiutendaji alikuwa na principle moja kubwa kwamba yeye mtu ambaye haja qualify alikuwa achukui ushauri wake, na tumeona amefanya hivyo. Hayati Magufuli alifanya kwa vitendo. Kama unaniambia mimi niwe katika social distance, nivae barakoa ili nisife, nyinyi kwenu kila baada ya sekunde 30, kwa mfano Marekani, mtu mmoja anakufa na corona. Hii ni hotuba ya Biden ya juzi tu, kila baada ya sekunde 30. Sasa mtu ambaye anakuambia uvifate vitu anakucheka wewe, hutaki sayansi, ni mshamba. Anapokuambia fanya 1 2 3 ndio sayansi, na yeye anafanya na watu wake wanakufa kiasi hicho, huyo mtu haja qualify kukushauri, na ukifuata ushauri wake utakuwa unakosea sana. Huo ndio ulikuwa msimamo wa Magufuli, kwamba mtu anapokuletea ushauri wa moro, mtu anapokuambia we ni dikteta, halafu vitu wanavyovifanya kwake ni vya kidikteta kuliko anavyokukosoa wewe, hana moral authority, haja qualify kukukosoa. Kwa hiyo hupaswi kuchukua ushauri wake, hana sifa.
Hana sifa za
Kwa hiyo kipindi hiki kigumu hiki anaweza akawa katika sehemu hiyo. Kwa hiyo lazima ajue nani amequalify kumshauri, na ndivyo walivyofanya hata wenzetu Wayahudi wamefanikiwa, kwa sababu sio kwamba wakosolewi.
kumshauri. Walipima.
Yaani wazungu wanawaambia kila siku, nyinyi mnavunja haki za binadamu, mnaua watoto, mnaua wanawake, lakini kiukweli hakuna vita inaweza ikatokea mtoto asife au ghasia ikatokea polisi wakaingilia kati mtu asiumie, lakini wao wanasema tuna disregard kukosolewa na wao kwa sababu wao wana matatizo mengi ambayo hawayaoni. Leo Ulaya inakuwa ya Kiislamu wakati inherently ni bara la Kikristo. Kama watu wanashindwa kuona hata matatizo makubwa ya nchi yao, wanawezaje kutukosoa sisi? Kwa hiyo wanasema sisi huwa tunawadisregard, hatuwajibu kwa sababu tunajua wao wana matatizo makubwa kuliko sisi. Kwa hiyo Magufuli alitufundisha hiyo, Mungu amrehemu, kwamba unapokosolewa chukua ushauri wa mtu mwenye sifa, vinginevyo utaingia katika matatizo makubwa tu, inakuwa sio sawa sawa
Utajikuta unakusanya kusanya. Na bila shaka amelidokeza hapa Profesa Meena kwamba katika kushauriwa pia atumie mamlaka ile alionayo Katika kuamua kipi ambacho ni bora, na bila shaka itamsaidia kupima kwamba ushauri upi umeletwa na mtu mwenye sifa za kutoa ushauri.
yake alionayo.
Neno la mwisho, Profesa.
Mimi ningemwambia tu asitetereke, tuko naye, tutamuunga mkono, na pale anapohitaji ushauri asisite, kwa vile tuna imani na kazi yake na utendaji wake, tumeyaona na tunaamini kwamba hatatetereka.
Maelezo yote haya yananipa ujasiri wa kusema ametangulia Dr. John Pombe Magufuli, lakini Tanzania ipo na itasonga mbele. Balozi amesema aluta continue.
Yes.
Nikushukuru sana.
Aluta continue.
Aluta continue.
Mapambano yanaendelea.
Nikushukuru sana Profesa Ruth Meena kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Asante sana Balozi Christopher Liundi, asante kwa kushiriki nasi, na pia Thabit Mlange, nakushukuru sana, mtaalamu wa masuala ya mikakati na mashambulizi ya kisaikolojia. Nikushukuru sana. Na ni taaluma ambayo inamchekesha kidogo profesa. Nikushukuru sana, asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya na hiki kilikuwa ni kipindi cha Mizani ya Wiki. Niwatakie kila la heri wa Tanzania na buriani Dr. John Pombe Magufuli.